الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة ومحى الظلمة وجاهد في الله حق جهاده وعبد ربه مخلصا حتى أتاه اليقين، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، فاتقوا الله عباد الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. عباد الله، أوصيكم وأوصي نفسي أولا بتقوى الله تبارك وتعالى. يقول جل مولانا في محكم كتابه العزيز: الله الذي خلقكم من ضعف ثم جعل من بعد ضعف قوة ثم جعل من بعد قوة ضعفا وشيبة يخلق ما يشاء وهو العليم القدير. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma kipenzi chetu mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninaihusia nafsi yangu pamoja na kuzihusia nafsi zenu enyi waja wa Allah juu ya kumcha, kumheshimu, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala, na tuhakikishe kwamba enyi waja wa Allah tunamcha Allah subhanahu wa ta'ala ukweli wa kumcha, na tuendelee na hilo mpaka kifo kitakapotukuta. Tusikatishe hili zoezi la kumcha Allah njiani, wala tusiishie njiani, wala tusishawishiwe na yoyote kutimiza lengo hili la kumcha Allah mpaka mwisho wa maisha yetu. Ndugu zangu, anwani ya hutuba yangu ya leo nitazungumza juu ya nafasi ya kijana katika Uislamu na jamii kwa ujumla. Yumkini kijana wa leo hajui nini maana ya kijana. Mwenyezi Mungu amemzungumziaje kijana kwenye Qur'ani? Mwenyezi Mungu amemzungumzaje kijana kwenye Qur'ani? Mtume sallallahu alaihi wasallam ameeleza nini kuhusu kijana? Kijana ni nani mpaka Allah amzungumze na Mtume sallallahu alaihi wasallam amzungumze? Maana yake ni nafasi muhimu sana, ni kipindi muhimu sana ambacho binadamu anakipitia. Sasa ikiwa ni kheri, basi kheri huwa zinachumwa wakati wa ujana, na ikiwa ni shari hali kadhalika, shari nyingi zinafanywa wakati wa ujana. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu akawekeza nguvu zake kubwa kuwaeleza vijana thamani yao na nafasi yao, wajitambue na wasiburuzwe. Ukitambua nafasi yako na ukatambua ulivyoelekezwa, kwa hakika kijana ni mtu muhimu sana. Kijana ni binadamu aliofikisha umri wa kubaleghe, miaka 15 mpaka miaka 45 alhasil.
Bado unahesabika wewe ni kijana. Mambo mengi ya dini yanafanyika ndani ya umri huo, lakini pia mambo mengi ya kijamii yanafanyika ndani ya umri huo. Ndugu zangu katika imani, kwa nini tumzungumze kijana? Kijana ndiyo baba wa kesho. Kijana ndiyo kiongozi atakayeongoza kesho. Kijana ndiyo shekhe atakayewaongoza watu kesho. Kijana inabidi alelewe, kijana aelekezwe, kijana ashikwe mkono, ajitambue, ajielewe na ajithamini. Kijana ukimwacha, kwa kuwa kijana ni taifa la kesho, kijana ni shekhe wa kesho, kijana ni kiongozi wa kesho. Wanaojitambua wanawaandaa vijana wao ili wapate watu wazuri kesho. Na ndio maana kwenye taasisi zetu za kidini, katika uongozi, utakutana na jopo la vijana, kikundi cha vijana kinacholelewa kwa ajili ya kesho watakaokuja kusimamia dini hii. Na ndio maana katika jamii utakuta jamii pia huko nje inaandaa vijana kwa ajili ya kuja kusimamia mambo ya kesho. Sawa sawa ni kwenye siasa, utakuta katika siasa kuna kundi la vijana linaandaliwa kwa ajili ya kuwa wanasiasa na viongozi wa kesho. Sio hapo tu, hata kwenye mipira utakuta wanaandaliwa wachezaji wa kesho. Utasikia under 20, under 17, hao ni vijana watakaokuja kucheza kesho. Usipomwandaa kijana leo, kesho yako itakuwa mbaya. Hapatokuwa na viongozi wazuri kwa sababu vijana hawajaandaliwa. Ndugu zangu katika imani, kwa muktadha huo huo Uislamu umerakizi nguvu zake kubwa kwa vijana. Isma madha yaqulu Allah jalla fi ula. Sikiliza ewe mja wa Allah, Mwenyezi Mungu anasemaje katika kitabu chake Al-Qur'anul Karim, Suratu Rum aya nambari 54. Hapa anaeleza kijana ni nani. Ndugu zangu, Allah anasema Allahu alladhi khalaqakum min dha'fin. Allah ukitaka kumjua uwezo wake, ukubwa wake, maamuzi yake, utashi wake, yeye ndiye yule ambaye amekuumbeni kutokana na udhaifu mkubwa. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwwa, kisha baada ya udhaifu ulionao akakupa nguvu za kutosha. Thumma ja'ala min ba'di quwwatin dha'fan wa shayba, kisha baada ya kuwa na nguvu za kutosha then akakupeleka tena kwenye udhaifu na uzee. Yakhluqu ma yasha, anaumba atakavyo bila kushauriwa na yoyote. Wa huwa al-alimu al-qadir, yeye ndio mjuzi kuliko wajuzi wote, al-qadir, mwenye uwezo kuliko wenye uwezo wote. Haya ni maneno ya Allah subhanahu wa ta'ala. Vipi Allah anazungumza haya? Anatutambulisha kwamba sisi ni kina nani. Allah aliposema kwamba chanzo cha binadamu alikuwa ni mtu dhaifu sana, mimanii yumna, maji yanayotoka kwenye mgongo wa mwanaume yanayekwenda kukutana na mayai yanayotoka kwenye kifua cha mwanamke, ma'in dafiqin, maji yanayeruka kwa kasi ya hali ya juu ndiyo anaingia kwenye fuko la uzazi. Mwanadamu anaanzia hapo safari yake. Then yakatokea mabadiliko, kila 40 ndani ya tumbo inakuwa damu nzito, 40 nyingine pande la nyama, 40 nyingine nyama inachanganywa na mifupa, 40 nyingine anapuliziwa roho, anafinyangwa pale tumboni. Hakuna anayejua nini kitakachotokea katika tumbo la mwanamke na ni nani atakayezaliwa. Huwa alladhi khalaqakum min dha'fin, udhaifu mkubwa sana. Leo huyu mwanadamu Amezaliwa katika njia ya udhaifu, njia ndogo, saa nyingine kwa operation, hajui chochote, anakuja duniani hajui chochote. La ta'lamuna shay'a, haujui chochote, haujui chochote. Unapokewa na wahisani, wanakufutafuta pale, wanakuvishavisha pale, wanakukata kitovu, wanakuweka sehemu, unalia, unafanyaje, wanakuhengahenga. Dhafin. Ukilala haja kubwa hapo hapo, haja ndogo hapo hapo, wanakubadilisha pampas wengine, min dhafin. Lakini baada ya udhaifu huo inakwenda muda, unafikia sasa unabaleghe tayari, unaanza kupewa majukumu sasa ya ujana. Thumma ja'ala min ba'di dha'fin quwa, kisha baada ya udhaifu huo unakuja kusimama mwenyewe sasa, unafanya mambo yako mwenyewe, unaoga mwenyewe, unavaa mwenyewe, unafanya kazi zako mwenyewe, umepewa nguvu hizo. Lakini nazo pia hizo nguvu huwa zinakwenda zina limit. Baada ya nguvu hizo, Allah anakuambia tena, anakurudisha katika udhaifu na uzee. Huwezi tena kufanya chochote, nguvu huna tena, huna uwezo, huna chochote, inabidi ufanyiwe tena. Maisha haya ni rotation. Sasa ukiwa kwenye position ya ujana, elewa sana kwamba wewe kijana uko baina ya dhaifu mbili, dhaifu ya utotoni na dhaifu ya uzeeni. Sasa concentrate miaka yako kuanzia 15 mpaka 45, unazo nguvu za kutosha, na hata ukienda huko vyuoni utakutana na maelfu ya vijana wanasoma elimu, wako wanaosomea ualimu, wengine uinjinia, wengine ukandarasi, wengine udaktari. Ni vijana hao wanasoma kwa ajili ya kesho yao. Vijana hawa wanaosoma maelfu kwa maelfu, kama hatutowashika tukawaelekeza Allah anataka nini, tutapata taifa la kesho ambalo halitotambua na halitokuwa na thamani, kwa sababu hajapewa thamani yake alivyokuwa kijana. Sasa wewe baba wa kesho, wewe mama wa kesho, wewe kiongozi wa kesho, wewe shekhe wa kesho, kijana, sasa ndo nafasi yako. Allah subhanahu wa ta'ala amekupa nafasi hiyo sasa hivi, na hakuna kitu ambacho kilikuwa kinawaliza Waarabu wa kipindi hicho kama kupitwa na ujana. Walikuwa wakisema maneno yao na yameandikwa mpaka leo, wanasema ala laita shababa yaudu yawman fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu. Wanajuta, wanasema ujana ungerudi rivers, ili tuwaeleze sisi wazee uzee jinsi unavyotushughulisha. Tunatamani ujana ungerudi, tungekuwa na nguvu zetu vile vile na maamuzi yetu yale yale. Tukikimbia tunakimbia kweli, tukisema tunasema kweli. Leo nguvu ya kusema hatuna, nguvu ya kushika hatuna, nguvu ya kukimbia hatuna. Ya laita shababa yaudu yauman, ujana ungerudi siku moja. Fa ukhbiruhu bima fa'ala almashibu, tungeweza kuwaeleza watu huku uzeeni sio kuzuri, hakuna ambacho naweza kukifanya. Maana yake nini haya maneno? Sasa wewe kijana, ndio nafasi yako, fanya kabla hujafika umri ule wa kuja kujuta. Ndugu zangu katika imani, Allah subhanahu wa ta'ala ameeleza visa vingi kwenye Qur'ani waliopokea maamuzi ya mabadiliko kwa haraka baina ya watu wazima wazee na baina ya vijana. Ni vijana ndio walikubaliana na maamuzi na mabadiliko ya haraka. Wakati wale watu wa Ashabul Kahfi, watu walioingia katika pango wakalala miaka 300 pale na wakazidishiwa siku kadhaa mbele. Allah amewasimulia katika Suratul Kahfi, innahum fityatun amanu birabbihim wazidnahum huda. Allah anasema hao walikuwa ni vijana walimwamini Allah subhanahu wa ta'ala, wakazidishiwa uongofu. Vijana hawa wa Ashabul Kahfi wakati wa zama zao, Allah ameripoti zamani sana, watu waliabudu asiyekuwa Allah. Vijana wakakusanyika wakasema huu taratibu mbona sio, wakakimbia kijiji kile, wakakimbilia kijiji kingine, wakafika sehemu wamechoka, wamelala, wakapitiwa na usingizi miaka 300, wa hum ruqudun, wamelala. Allah anawageuza jinsi anavyotaka yeye mwenyewe. Sasa Allah akasema hao Walikuwa ni vijana. Innahum fityatun amanu birabbihim, hao walikuwa ni vijana walomwamini mlezi wao. Wazidnahum huda, lakini tuliwazidishia uongofu baada ya kufanya maamuzi hayo mazito. Ayuha shabab, enyi vijana ambao ni kina baba wa kesho. Ayuha shabab, enyi vijana ambao ni viongozi wa kesho, hebu zitumieni rasilimali mlizopewa na wazazi wenu na wale waliowatangulia katika maisha kabla yenu. Wasikilizeni, watiini, na pale mnapoambiwa pita hapa, waliotangulia wanaona mbali zaidi kuliko wewe wa sasa. Sasa hivi alaika bisam'i wataa, sikiliza na uwe mtiifu katika yale unayosikiliza. Usiwadharau wakubwa, kwa kuwa sasa umri wao umekwenda, migongo yao imepinda, nywele zao zina mvi, hawana tena chochote, maradhi ndio nyumbani kwao. Sasa wewe ukawadharau kwa kutumia hiyo advantage kwamba hakuna anayenifanya chochote. Kijana, elewa kwamba huwezi ukavuka ukafika kesho yako bila kupata instruction kutoka kwa waliokutangulia. Sikiliza sana waliokutangulia na uwaelewe na uwaheshimu, wewe utapita salama. Huyu hapa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, zama zake Nabii Ibrahim, Allah anasimulia watu walikuwa wanaabudu masanamu pale katika mzunguko wa Al-Kaaba, yote imejaa masanamu, masanamu 360. Nabii Ibrahim alivyofika kwenye ujana alichukua maamuzi magumu, alisema haiwezekani watu wakaabudu haya masanamu, yuko wapi Allah aliyetuumba sisi? Siku moja walienda kwenye hafla huko nje ya mji, wazee wote wakatoka. Nabii Ibrahim akaenda kuwa bomoa bomoa wale masanamu waliokuwa pale kwenye ile Al-Kaaba. Sasa ripoti hii ya mwandishi maalum ambaye aliripoti tukio la Nabii Ibrahim kubomoa yale masanamu, ripota mwenyewe ni Allah subhanahu wa ta'ala. Walivyorudi wale mabwana wenye mji wao wakakuta masanamu yote yamebomolewa. Wakaulizana, nani kafanya hivi? Lakini akatokea qalu, baadhi ya watu wakasema, sami'na fata, tumemsikia kijana moja hapa mjini, sami'na fata yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim, tulimsikia kijana akiwataja vibaya haya masanamu yetu, bila shaka atakuwa ni huyo. Nabii Ibrahim kipindi hicho alikuwa ni kijana, na yeye ndo aliofanya maamuzi magumu. Mpaka leo sisi tunaiona ile Kaaba iko tahara, ni maamuzi ya kijana mmoja anaitwa Ibrahim. Alifanya maamuzi magumu ya kufanya mabadiliko kutoka kwenye kuabudu masanamu mpaka kuja kumwabudu Allahu Rabbul Izza, Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ndugu zangu katika imani, kwa hakika kijana ana manzil makubwa sana. Kijana ana nafasi nzito, ni kujitambua tu. Tusipomwandaa kijana leo katika dini, tunaandaa viongozi wa dini wa baadaye wasiojitambua. Tusipomwandaa kijana leo katika maisha ya nje huko na jamii, tunaandaa viongozi wabovu watakaokuja kuongoza watu wabovu. Tusipomwandaa kijana sasa, tunamwandaa baba ambaye atakuja kuzaa watoto watakaokosa maelekezo kutoka kwake. Lazima tujikite kuwajenga hawa vijana, kwa sababu umri wa utoto baina ya 0 mpaka 15, umri wa uzee baina ya 45 mpaka 70, lakini umri wa ujana baina ya 15 mpaka 45 ni safari ndefu mno. Lazima tuwekeze kwa vijana ili tupate taifa zuri la kesho, tupate vijana viongozi wazuri wa kesho, tupate mashehe wazuri wa kesho, tupate kina baba wazuri wa kesho. Ndugu zangu katika imani, katika hili Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza katika hadithi ambaye ameisimulia Ibn Hibban wa Tirmidhi, na hadithi hii imeelezwa pia katika kitabu cha Bukhari. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, sab'atun yudhilluhumullah fi dhillihi yawma la dhilla illa dhilluh, fadhakara minhum shabun nashaa fi ibadati llah. Kuna ofa ilitolewa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Katika ofa hiyo hakuna mzee aliyotajwa hama.
Sio kwa sababu mzee hana maana, hasha wakalla. Mzee ndio anayemshika kijana akaweze kusimama sawa sawa. Mtume akasema watu aina saba watawekwa kwenye kivuli cha Arshu Rahman, yauma la dhilla illa dhillu, siku ambayo patakuwa hakuna kivuli isipokuwa kivuli chake. Wakatajwa katika watu saba, miongoni mwao shabun nashaa fi ibadatillah, kijana ambaye amejitambua akaelewa ibada ni nini, akaelewa mahusiano ya huko nje nifanyaje, akaelewa heshima ni kitu gani. Shabun nashaa fi ibadatillah, kijana alielelewa akakua akatambua yeye ni nani, akasimama kwa miguu yake. Akiwa kwenye ibada anasimama sawa sawa, na akiwa kwenye jamii anasimama sawa sawa, haburuzwi tu na fikira za watu, alimradi mtu kaja na fikira yake katika kumpotosha na kumtoa katika mrengo. Ndugu zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza na akawa na desturi ya kuwafundisha adabu njema vijana. Siku moja anakula na bwana mmoja anaitwa Umar ibn Salama, Umar ibn Abi Salama, anakula naye chakula. Yule akiwa ni kijana, anaelekeza vijana tabia njema, waache tabia iliyokuwa mbaya hata katika kula. Akamwambia yule kijana, ya ghulam, ewe kijana, samillah, unapoanza kula sema bismillah, wa kul biyaminika, halafu kula kwa mkono wako wa kulia, halafu wa kul mimma yalik, kula kilichoko mbele yako. Huo ndo taratibu na nidhamu. Hapa alikuwa akielezwa kijana, anaelekezwa tabia na murua, yeye akifahamu watoto wake nao pia wataelekezwa, na yeye ndo atakuwa ambasada kuwaeleza watoto wake. Tayari cheni ya tabia njema itakuwa inaenda jilun baada jilin. Tumesahau sisi wazazi wa leo kuwaelekeza watoto wetu wa leo wale kwa mkono wa kulia, hatimaye wanakula kwa mkono wa kushoto. Tumefeli sisi kama wazazi wa sasa kuwaelekeza watoto wetu. Tumefeli kuambia watoto wetu kula kwa mkono wa kulia, anakula kwa mkono wa kushoto. Tumefeli kuambia watoto wetu kula, kabla ya kula sema bismillah. Hatujamuelekeza mtoto kusema bismillah, tumemwacha tu anakula hovyo hovyo, hobela hobela. Tukifeli sisi sasa hivi, hawa wanaokula sasa kwa mkono wa kushoto, basi vizazi vyao vitakula kwa miguu. Sasa athari sisi ndio tutakuwa tumeacha athari mbaya. Mtume anaelekeza mpaka kula, anamuelekeza kijana, kwa sababu ukiwekeza kwa kijana umewekeza kwa taifa la kesho, umewekeza kwa baba na watoto wa kesho. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam anamwambia Ibn Abbas radhiyallahu anhuma, anamwambia hivi, ya ghulam. Ibn Abbas kipindi hicho ni mtoto mdogo, kijana. Ya ghulam, ewe kijana, inni uallimuka kalimatin, nataka nikufundishe maneno yazingatie. Ihfadhillah, katika maisha yako muhifadhi kwanza Allah subhanahu wa ta'ala. Hebu muhifadhi Mwenyezi Mungu. Namna ya kumuhifadhi Mwenyezi Mungu maana yake inapoadhiniwa nenda msikitini, Ramadhani ikitokea funga, una uwezo wa kwenda hija nenda, una uwezo wa kutoa zaka toa, una uwezo wa kutoa sadaka toa. Huko ndiko kumhifadhi Allah. Ukifanya hivyo yahfadhuka Allah, Allah naye pia atakuhifadhi. Allah atakuhifadhi. Ya ghulam, anaambiwa kijana, muhifadhi Allah, Allah atakuhifadhi. La kwanza hilo, ihfadhillaha tajidhu tujahak, muhifadhi Allah utamkuta mbele yako, atakusaidia kipindi ambacho una shida, una dhiki na watu wote wamekukimbia. Ukiangalia mke wako hayupo, mtoto wako hayupo, wale wasaidizi wako walikuwa wanasema muhami, wale maadvocate walikuwa kukutetea unapokuwa na kesi nzito nzito, wanakwenda kusimama wao pale mahakamani. Aina almuhami alyawm, wako wapi wale waliokuwa wakinisaidia katika sheria? Wako wapi watoto wangu waliokuwa wananitumia angalau vocha? Yuko wapi mke wangu aliokuwa akiniliwaza nikipata msononeko na msongo wa mawazo? Wako wapi majirani zangu? Wako wapi rafiki zangu? Pete na kidole. Sasa hapo unaambiwa ihfadhillaha tajidhu tujahak. Sasa nafasi yako kijana, kuna kipindi watu watakukimbia, Watakukimbia kweli kweli, na ni lazima wakikimbie. Yauma yafirru almar'u min akhihi wa ummihi wa abihi wa sahibatihi wa banihi likulli imri'in yawmaidhin sha'nun yughnihi, kila mmoja atakimbiwa na mwenzake. Na haya ndio maagizo ya Allah. Saa hizi usikumbatie watu katika maasi wakaona hawa ndio wana defense katika mambo yangu, hawa ndio wanaonibeba, ni watu muhimu sana, sio wa kuwatupa, inabidi niwathamini. Yauma yafiru almar'u min akhihi, siku atamkimbia mtu jamaa yake wa karibu, wa ummihi wa abihi, atamkimbia mama yake na baba yake, wa sahibatihi wa banihi, atamkimbia mke wake na watoto wake. Allah anasema kila mmoja siku hiyo atakuwa na jambo lake linamshughulisha. Sasa hivi fanya muhifadhi Allah subhanahu wa ta'ala. Allah atakuhifadhi siku hiyo ambayo patakuwa kuna kukimbizana. Yauma tara nnasa sukara, utawaona watu wamelewa, wama hum bisukara. Allah anasema kwa hakika hawajalewa, kila mmoja anakimbia, akaunti yake haimtoshi, kamuona baba yake anaweza akammegea, alafu yeye ikawa shida. Kwa hiyo mnakimbiana. Ndugu zangu katika imani, Umar Ibn Abbas anaelekezwa akiwa yeye kama kijana. Ndugu zangu katika imani, Uislamu huu umepokewa na vijana. Wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam anakabidhiwa utume akiwa na miaka 40, na yeye akiwa ni kijana, miaka 40 bado ni kijana, anapewa majukumu na mamlaka ya kuongoza dini dunia nzima. Wama arsalnaka illa rahmatan lilalamin. Mtume hakushushwa kwa ajili ya Waarabu wa Makka wala Waarabu wa Madina wala Waarabu wa huko kwingine. Wama arsalnak illa rahmatan lilalamin, wewe Muhammad tumekutuma uwe ni rehma kwa walimwengu wote. Mitume wengine waliotangulia walitumwa kwa watu maalum. Kina Nabii Musa walitumwa kwa wana wa Israeli, Nabii Isa walitumwa kwa wana wa Israeli, na wengine wote walitumwa kwa watu wao. Lakini alivyokuja khatamul anbiya wal mursalin, mtume wa mwisho, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hata sisi watu wa Mbeya tumeupata Uislamu na tunajivunia kuwa Waislamu kwa sababu wama arsalnaka illa rahmatan lil alamin, hatuja kutuma wewe Muhammad pale duniani isipokuwa ni rehma kwa walimwengu wote. Wakati anakabidhiwa utume Mtume Muhammad, walioupokea ule utume na kumuelewa na kumfahamu kwa haraka zaidi walikuwa ni vijana waliomtambua kwamba huyu kweli ni mtume. Wa kwanza Abu Bakar Siddiqi, hina idhin, wakati huo Abu Bakar ana miaka 37 35, mazala shaban. Abu Bakar anaukumbatia Uislamu na anamwamini, na ndio kijana wa kwanza kumwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam. Minal mu'minina rijalun sadaqu ma ahada Allah, katika wanaume kuna wanaume kama kina Abu Bakar Siddiq. Hawakujali wametoka wapi, wamefanya nini, lakini hapa napambana na hili. Huyu hapa Umar ibn al-Khattabi. Umar wakati mtume anapewa utume, yeye ana miaka 27, kijana bado damu inachemka, akaupokea Uislamu. Na hao nao wataja ndio walouhami Uislamu kwa jasho na damu, walouhami Uislamu kwa jasho na damu. Umar ana miaka 27, Uthman ibn Affan ana miaka 34, bado kijana. Ali ibn Abi Talib anaupokea Uislamu yuko chini ya miaka 10, Ali ibn Abi Talib. Na hawa ndo mpaka leo kwenye mimbari zetu akitajwa tunasemaje? Radhiyallahu anhu. Amiri al-Mu'minin Abi Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu, Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, Uthman ibn Affan radhiyallahu, Ali ibn Abi Talib, arba'a min al-khulafa ar-rashidin. Hawa wanne makhalifa baada ya mtume kufariki, wao ndio walikamata bendera ya dini wakaipeperusha mpaka watu wa Mbeya tunapata dini, wa Tanzania tunapata dini, ilipeperushwa na masahaba ridwanullahi alaihim. Allah awarehemu, Allah awanusuru, Allah awapokee, nasi tufate njia zao tukaingie nao pamoja. Aqulu ma tasma'un wa astaghfirullah li wa lakum wa lisairil muslimin wal muslimat fastaghfiruhu innahu huwal ghafurur rahim wa huwal barul karim. Alhamdulillah wahda wassalatu wassalamu ala man la nabiyya ba'da وعلى آله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، فيا عباد الله، فاتقوا الله عباد الله حق التقوى، واعلموا أن الشباب لا يدوم، ولا بد للعبد أن يغتنم شبابه قبل رحيله، فلن تزول قدم عبد يوم القيامة حتى يسأل عن شبابه فيما أبلاه. ومن تمام نعيم أهل الجنة أنهم يدخلون الجنة وهم شباب، أنهم يدخلون الجنة وهم شباب. الحديث طويل والوقت لا يكفينا. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. اللهم ارض عن الخلفاء الراشدين منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي، وعن بقية صحابة رسول الله صلى الله عليه وسلم أجمعين. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، وأذل الشرك والمشركين، ونكس أعداءك أعداء الدين، واختم لنا بخير منك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده مؤيدا ومعصوما، ولا تدع فينا ولا معنا شقيا ولا محروما. آتي نفوسنا تقواها وزكيها أنت خير من زكاها، أنت وليها ومولاها، برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله العظيم الجليل يذكركم، واسألوه على نعمه يزدكم، وذكر الله أكبر، والله يعلم ما تصنعون. وأقم الصلاة.